Tulipoishia katika sehemu ya kwanza ni pale Taraji anasema kwamba Alex ni mwanaume ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, mwanaume ambaye nilifanya vitu vingi sana kwa ajili yake, mwanaume ambaye niliharibu maisha yangu ili tu niwe naye, ila mwishoni amekuja kuwa sumu kwangu, ameniharibia kila kitu. Nilikaa chini maana miguu haikuwa na nguvu tena ya kuendelea kusimama. Nilifuta machozi kisha nikaanza kuhadithia kitu ambacho wewe msikilizaji huja kukijua tangu hapo awali. Basi hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza ya kibao chetu hiki cha Binti Taraji, ama unaweza kaita Tatizo ni Moyo. Basi nikuleta katika sehemu ya pili ya mkasa huu wa huyu dada yetu Taraji, tukaweze kujua ni kipi hasa ambacho anahitaji kutuambia huyu Taraji kwa siku ya leo. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Mimi nimezaliwa kwenye familia nzuri yenye hela sana. Baba yangu ni injinia na mama yangu ni dokta. Mimi ni mtoto wa pekee ambaye nimepokea mapenzi yote ya wazazi wangu. Walinipa kila ninachokitaka na kunipa maisha mazuri na matamu. Nilipokuwa chuo nikisoma nikakutana na Alex. Alikuwa anafanya kazi kwenye moja ya stationari ya chuo, kwa hiyo kila nilipokwenda kuprinti kazi tulikuwa tunakutana. Kidogo kidogo tulianza mazoea, urafiki, mwishoni tukaanzisha mahusiano. Nilijifuta tena machozi kisha nikaendelea. Tulipendana sana tena sana kiasi kwamba focus yangu nzima ya masomo ikapotea. Baba alipojua nimeshuka kimasomo akaanza kunifuatilia, ndipo akagundua kwamba nilikuwa na mahusiano. Alichukia mno kwa sababu kuu tatu. Kwanza, mapenzi yalitoa concentration yangu yote. Pili, Alex hakuwa na hela. Tatu, niliharibu mipango yake ya mimi kuolewa na mtoto wa rafiki yake mkubwa. Kwa hiyo alinikanya kabisa nisiwe na Alex. Hadi chuo akanihamisha, lakini mapenzi nikaendelea kulia. Akaniambia ikawaje? Bado ikawa ngumu kwa sisi kutengana. Ndio tukaona baba anatunyima kabisa uhuru wetu wa kuwa pamoja. Alex akanishawishi kuwa kitu pekee kilichokuwa kimebaki ni sisi kutoroka pamoja. Ndipo tukakimbia Arusha na kuhamia Dar. Kufika huko Alex akatafuta kazi na mimi akanitafutia kazi ya kufanya ili kusudi tuweze kuendesha maisha yetu. Mwanzoni kila kitu kilikuwa kizuri kabisa. Mapenzi yalikuwa yamekolea. Hata wazazi wangu walipoomba nirudi nyumbani sikuwasikiliza, hadi namba za simu nikabadili. Lakini furaha yangu haikudumu sana. Alex alinicheat na rafiki yangu Latifa mpaka akanifukuza mimi na kuniona sina thamani. Kama unakumbuka siku ile ulionikaba kichochoroni, ndio siku ambayo nilikuwa nimetoka kumfumania Alex na tukaachana hiyo siku. Ila bado ameona haitoshi. Juzi kanipigia kunitambia kwa Latifa ana mimba. Leo kaniharibia kazi, mpaka sasa hivi sina kazi. Nifanye nini mimi? Podo aliniangalia huku akiwa tayari ashaiva kwa hasira. Alichukia kushinda hata mimi ambaye ni muhanga wa ile matatizo. Nimekusikia umesema huyo mpuuzi anaitwa nani vile? Nikamwambia kwa nini umuuliza, unataka kumfanyia nini? Taraji jina lake. Nikamwambia anaitwa Alex. Akanambia fresh, pumzika hapo, narudi muda si mrefu. Podo, unaenda wapi? Aligeuka akaniangalia kisha akanijibu, tulia, nitarudi muda si mrefu. Nikamwambia siku tu naenda kumdhuru kaka wa watu. Akaniambia sina hiyo plani. Akatoka polepole na kuondoka zake. Sio siri, nilipata hofu sio kitoto. Japo Alex kanifanyia mambo mengi maovu, ila kumdhuru na kumfanyia kitu chochote kibaya haikuwa nia yangu. Nilikaa kwa mashaka roho juu juu mpaka pale niliposikia mlango ukigongwa. Haraka nilisimama na kwenda kufungua, ndipo nikakutana na mtoto mdogo wa kiume kashika kamfuko mkononi. Shikamoo dada, alinisalimia. Nikamwambia marahaba, ujambo? Akanambia nimeagizwa na Podo. Akanipa kale kamfuko. Nikamuuliza yeye yuko wapi?
Akanambia mimi sijui, kanipa tu mfuko, kanambia niulete hapa. Haya, asante. Sawa dada, katoto hako kakaondoka, kisha mimi nikarejea zangu ndani. Nilijisemea iwapo Podo atakwenda kumuumiza Alex kwa namna yote ile, wallahi sitamsamehe kabisa. Kumbe hata sikuwa nimewaza vibaya. Jamaa alikuwa kule mtaani akimsaka Alex kwa udi na uvumba. Alikuwa na hasira na aliapa lazima amfunze kwanza adabu Alex ndipo aridhike. Ndani ya nusu saa alikuwa kashapata details zote juu ya Alex na wapi anapoishi. Alikwenda moja kwa moja nyumbani kwake. Bahati nzuri alimkosa, lakini hakutaka kukata tamaa kwa kuwa alishajua ni wapi alipokuwa akiishi. Alikuwa na uwezo wa kurejea tena muda mwingine kwa ajili ya kutimiza atakacho. Basi alipomkosa Alex alirudi nyumbani akanikuta hata chakula sijakitia mdomoni sababu ya hofu. Ulikwenda wapi? Nikamuuliza swali ambalo lilimfanya tabasamu kidogo. Akanambia relax, sijamfanya chochote chali yako. Nikamwambia please, usifanye chochote kile, maana sitaki shida na mtu yeyote yule. Maisha yangu yapo kwenye hali ngumu sana na sijui nitayarudishaje kwenye mstari. Sina kazi, sina pa kuishi, nakaa kwa mwizi ambaye bila yeye kuiba tunalala njaa. Niliongea kwa uchungu na kanambia huyo mwizi ndo anakupambania kwa hali na mali. Nikamwambia nashukuru kwa hilo Podo, lakini nitakaa hivi hivi mpaka lini? Nitaishi hivi mpaka lini? Sipo tayari kurudi kwa wazazi wangu, maana najua hawatonipokea. Akanambia mimi ni kidume nisiyeshindwa majukumu, nitakupambania mpaka mwisho. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini ufanye haya yote kwa ajili yangu na hujawahi kudai chochote kile kutoka kwangu? Akanambia kausha, utajua siku ikifika. Alipotezea kwa sababu hakuwa tayari kusema ni kwa nini anafanya yote yale kwa ajili yangu. Basi tulikula pale pamoja na this time Podo hakuwa kimya kama anavyokuaga. Alinipigia stori za mtaani na kunichangamsha kiasi kwamba stress zote za maisha zikapungua. Nashukuru sana, maana bila yeye ule usiku ningelia kama ambulance. Sasa kesho yake msako wa Alex ukawa umeendelea. Mimi hapo bado sijui lolote ambalo linaendelea, ila kila Podo alipokuwa akimtafuta Alex alikuwa anamkosa kosa kwa takriban wiki moja nzima bila mafanikio. Na hapo ukaribu wangu mimi na yeye ulishaanza kukua. Tulianza kuzoeana kiasi cha kukaa kupiga story na kutaniana bila shida yoyote. Sasa bwana, siku isiyokuwa na jina, Alex akanasa kwenye 12 za Podo. Siku hiyo ilikuwa usiku, Alex na Latifa walitoka kwenye matembezi yao. Sasa wakiwa njiani kuelekea nyumbani, walikutana na Podo njiani. Kwa kuwa hawakuwa wakimfahamu, hawakupata hofu kabisa, wakawa wanaendelea kutembea taratibu huku stori za hapa na pale zilikuwa zinaendelea. Podo kwa makusudi akampamia Alex, alikasirika na kuanza kumtupia maneno. Huoni bro au kisa una mwili mkubwa eh? Alex alizungumza kwa hasira. Achana naye tu, Latifa alimwambia, ila hakutaka kusikia. No, anajifanya kibouncer kupamia watu alafu haombi hata msamaha. Watu wengine sijui wakoje yani. Oya, unasemaje wewe dogo? Podo akamsogelea Alex karibu zaidi. Hata ukinitunishia kifua mimi sikuogopi. Niombe samahani. Freshi. Podo alimpiga mtama mmoja Alex akaenda chini pu kama vile kapigwa na radi. Kabla hajasema nyui, Podo akaanza kumshushia mateke ya mbavu na miguuni. Latifa kuona ba watoto anaonja joto la jiwe, huyo akakimbia na kumwachia mwenzake msala. Bro, nisamehe, nisamehe aisee. Bro, bro. Alex aliomba ila wapi, ndo kuanza Podo akawa anapandisha mashetani. Akaona haitoshi, akatoa panga kwenye bukta yake. Inuka hapo chap, fanya chap, anza kurukaruka kichura. Bro, hutaniua. Aisee, nitakuchakaza vibaya sana. Nimesema inuka. Alex akanyanyuka pale chini kwa shida, akaanza kurukaruka kichura kama alivyoambiwa. Kila aliporuka hatua moja alipigwa mgongoni na ubapa wa panga. Aliporuka hatua nyingine aliongezewa bapa nyingine mpaka akahisi dunia inakwenda kasi.
Akamwambia, bro, naomba unisamehe, utaniua. Wewe si kidume cha kucheza na mademu za watu eh? Acha nikufundishe adabu. Da, bro, mimi sijacheza na demu wako bro, unanionea bure. Kwa hiyo nakusingizia mimi ni kichaa, si ndio? Akamwongezea ubapa apanga mwingine pamoja na teke. Hapana bro, mimi simjui demu wako. Nisikilize kwa umakini mpuuzi. Kaa mbali na Taraji. Sijui unanisoma? Nikija kugundua unamsumbua sumbua, nitakuchakaza mpaka wakusahau. Umenisoma eh? Sawa brother, sawa. Podo alimwaga na kumlamba buti la mdomo, kisha huyo akazama kichochoroni na kupotea mazima. Sasa mimi nikiwa nyumbani sina hili wala lile. Simu ikaanza kuita. Namba ilikuwa ngeni ila sikuacha kupokea. Hello, we Taraji, mwambie uchizi wako akae mbali na sisi. Hatutakusumbua tena, na sisi msitusumbue tena please. Alichokifanya kwa Alex inatosha. Latifa alikuwa analalamika huku akiwa analia. Nikamwambia una maana gani? Chizi gani? Kwani Alex kafanyaje? Akaniambia muulize bwanako. Chonde chonde, tumekoma please, tuache kwa amani. Kisha Latifa akakata simu. Pale pale ndo nikapata jibu kuwa lazima Podo kamfanyia kitu Alex. Nilijikuta nimekasirika mno mpaka jasho likaanza kunitoka. Bahati mbaya naye Podo akawa amerudi muda huo huo. Ile kuingia tu nilimpokea na bonge la mbao. Ndo mahaba gani haya kukaribishana nyumbani hivi? Alizungumza kwa utani kana kwamba kofi langu halikumfanya kitu. Nikamwambia hivi, unadhani kwamba mimi natania Podo? Nini ambacho umefanya? Akaniambia kwani mimi nimefanya nini? Nikamwambia umefanya nini Alex? Napigiwa simu ya malalamishi hapa. Akaniambia oh, kwa hiyo kipigo hakijamtosha kaamua kuja kuchonga eh? Nikamwambia kwa hiyo umempiga kaka wa watu eh? Kwa nini lakini? Si nilikwambia ukae naye mbali? Si nilikwambia lakini Podo, mambo yangu yaache kama yalivyo. Kwa nini usikie? Akaniambia sasa hapo unakasirika nini? Kisa nimempiga chali yako ama vipi? Nikamwambia kwa nini umpige? Kwa sababu ipi yani mpaka inakufanya umpige? Akaniambia kwa nini nisimpige? Bado unampenda eh? Akaanza kuchukia sasa, ikiwa mwanzo hakuwa na hasira. Nikamwambia hiyo sio sababu, unafanya vitu ambavyo vinanipa mashaka mno. Maana sasa hivi bado najiuliza ni kwa nini unanisaidia pasipo sababu. Akaniambia unataka kujua sababu kwa nini nakusaidia au sababu ya kumpiga huyo chali yako? Nikamwambia vyote nataka kujua. Taraji, sikiliza. Yule jamaa anastahili adhabu zaidi ya ile. Yaani next time nikikutana naye namng'oa mpaka meno. Kama umeridhika kwa alichokufanyia, mimi sijaridhika kabisa. Ehe, na kwa nini unisaidie? Akaniambia kwa sababu. Bila kutegemea Podo alinivuta na kunipa kisi. Ni tukio ambalo sikuwa nimedhani kama lingetokea kwa sababu muda huo tulikuwa tukigombana, lakini kuna namna busu lake liliamsha hisia zilizokuwa zimelala ndani yangu. Mwili wangu mzima, yani ulichemka, miguu ikanilegea na moyo ukawa unanikwenda mbio sana. Kumbuka ni busu la kushtukiza ambalo mwanzo nilienjoy, ila mwishoni nilichukia sababu alinikisi pasipo ridhaa yangu. Nilimsukumia pembeni kisha nikampa zawadi ya kofi lingine. Sijui kwa nini, ila siku hiyo nilimzawadia sana makofi kama njugu. Podo alitulia kidogo, akatizama chini kisha akasema, nilijua tu bado unampenda chali yako. Alionekana kuumia sana kiasi kwamba moyo ukaanza kunisuta. Podo, niliita taratibu na kwa huruma, ila jamaa hakutaka kunisikiliza. Alitoka na kuondoka kwa maumivu sana. Nilijihisi vibaya mno, moyo uliniuma bila kujua ni kwa nini haswa. Je, ni kwa sababu ya kumpiga kofi Podo ama na mimi nilikuwa nina chembe chembe za hisia juu yake? Ilikuwa ni ngumu kujua. Basi Podo alipotoka nyumbani alikwenda moja kwa moja kwenye eneo ambalo kikosi chake kilikuwepo. Walikuwa na sehemu yao maalum ambayo wanakutana na kupanga mipango yao ya wizi. Pia alikuwa ni makazi kwa wenzake ambao hawakuwa na sehemu nyingine ya kuishi kama Shuu. Sasa alipofika aliwakuta wamekaa Wakicheza karata na kuvuta sigara, kwa hasira Podo alikwenda na kupiga teke ile meza walikuwa wanachezea karata. Wote wakasimama kwa uoga, maana wanamjua ni jinsi gani Podo anavyokuwa pindi akiwa na hasira. Oya, huu ni muda wa kucheza karata kweli? Alofokea na wote wakabaki kimya. Hamsikii au? Mnakausha si ndio? Akauliza tena, na mara hii ikabidi Shu hawajibie. Ulitaka tufanye nini Podo? Zimepita siku ngapi hatujaingia kazini? Na yote ni kwa sababu ya yule demu. Umekuwa bize mno kiasi kwamba unasahau familia yako. Au sio? Unanipandishia kibezi sio? Sikupandishi sauti bali nakwambia ukweli. Umetutenga, hauji tena maskani. Na ukija unakaa kidogo kisha unasepa. Demu mmoja asije kufanya ukasahau familia yako. Oi, nilikuwa bize na michongo yangu binafsi. Mkubwa hakosei. Kama vipi, weka kazi mezani tupige kazi. Podo hakutaka kutoa maelezo mengi. Podo, una uhakika utaweza kupiga kazi? Unaonekana una hasira nyingi. Shu aliuliza kwa mashaka. Wewe weka kazi mezani. Podo alikazania sana, ilibidi Shu aweke kazi mezani. Siku hiyo usiku walipaswa kwenda kumuibia Mwarabu fulani hivi. Ni mfanyabiashara wa vitu vya thamani. Huwa anatembea na hela ya mauzo yote dukani kwake na kwenda kuziweka nyumbani. Hapeleki hela benki kabisa, na mfanyakazi wake alishamsoma toka kitambo. Na ndiyo huyo aliyeleta mpango kwa kina Podo. Jamaa kwa siku huwa anaingiza kama kiasi gani? Podo akauliza. Shu akajibu sio chini ya milioni 20, ikipungua kidogo ni milioni 18 mpaka 17. Malipo yetu yapoje? Nusu yetu, nusu ya huyo mfanyakazi wake. Achukue nusu kwa kazi gani aloifanya? Sisi hapa tunapiga kazi kubwa kuliko yeye. Podo alianza kukataa. Usisahau tumekaa karibu wiki kadhaa bila kufanya kazi. Kwa hiyo sasa tuna haja sana na pesa. Bora sisi, wewe ndo una demu magetoni anakutegemea. Shu aliongea vile makusudi sababu bado moyo ulikuwa unamchoma vibaya mno. Freshi, tutapiga kazi. Podo alikubali pale na wakaanza kusuka mchongo mzima jinsi utakavyokuwa. Sasa baada ya kusuka mpango wao, Shu alikaa pembeni, akatoa sigara yake na kuanza kuvuta huku akimwangalia Podo ambaye alikuwa kakaa na vijana wengine. Moyo ulimuuma mno kuwa baada ya kuishi pamoja na kufanya mambo mengi sana kwa kipindi kirefu, eti Podo anamkataa. Kwani yeye ana kasoro gani haswa? Tena kama ungekuwa na mahusiano ingebamba zaidi kuliko Podo kuwa na mimi. Sitakubali Podo, lazima utalipia kwa hili. Yaani ila kunikataa lazima. Alizungumza taratibu akizidi kupuliza sigara yake. Basi saa 4 kamili ilipofika, Podo na wenzake wakachukuana mpaka maeneo ya duka la yule Mwarabu. Walisubiri hadi alipofunga duka majira ya saa 6 usiku, kisha wakaanza kumfuata nyuma nyuma kwa makini kuelekea nyumbani kwake maeneo ya Masaki. Kwa bahati mbaya hawakujua kwamba tayari yule Mwarabu alishashtuka kama kuna watu wanaomfuata nyuma. Alichokifanya ni kupiga simu kwa watu wake na kupanga jinsi gani wange wahendo wale wezi ama akina Podo. Basi safari ikaendelea huku akina Podo wakimfuatilia mpaka alipofika nyumbani kwa yule Mwarabu. Kufika tu walishuka kwenye bodaboda chap na kwenda kulizunguka gari wakiwa na silaha. Kitu ambacho hawakujua ni kwamba kulikuwa na timu nyingine ya ulinzi ilikuwa standby. Kwa hiyo dakika za kuhesabu walijikuta mtukate. Podo, tumezungukwa, alisema Shu kijasho chembamba kikimtoka. Tunafanyaje? Mwingine aliuliza kwa uoga, maana wale waliowazunguka walikuwa na bunduki na wao hawakuwa na silaha ya maana zaidi ya mapanga. Wao wapo wachache, si tupo wengi. Tulieni. Podo aliwapa moyo wenzake, ila hakuna aliyemsikiliza. Hapa kutoboa itakuwa ni ngumu. Shu alijibu, nikihesabu 1 mpaka 3 tunadandia boda tunasepa. Kila mmoja apite njia tofauti kuwachanganya zaidi. Mnanisoma eh? Podo akauliza. Ndio, walikubali. Basi wakiwa wamejipanga kukimbia, yule Mwarabu alishuka kwenye gari akiwa anacheka, kisha akauliza, nani kawatuma? Akina Podo hawakujibu, wote walibaki kimya. Nauliza tena, ni nani kawatuma? Bado hawakujibu, ila mara hii Podo akaanza kuhesabu kwa sauti ya chini.
Moja. Oh, mnajifanya wajanja eh? Jueni hapa hamtoki salama bila kusema ni nani kawatuma. Podo akaendelea kuhesabu 2, 3. Alipotamka 3 wote wakadandia boda kwa ajili ya kukimbia. Yule Mwarabu akasema, msinitanie, yani mtoroke kirahisi namna hii ikiwa kikosi kazi ninacho. Alitoa ishara moja tu na vijana wake wakaanza kuwamiminia risasi kina Podo. Bahati mbaya vijana wawili waliokuwa kwenye boda ya nyuma wakanasa risasi na kupelekea kukosa mwelekeo na kwenda kugonga ukuta. Kwa upande wa Podo, Shu na kijana mwingine nao walishambuliwa vile vile, lakini kama bahati wakafanikiwa kutoka kwenye lile eneo. Lakini tayari Podo aliyekuwa kakaa nyuma kabisa alipigwa risasi ya bega, hivyo damu zilikuwa zikimtoka nyingi sana. Hakutaka kuambia wenzake kama kashambuliwa, hivyo alitulia tuli akiyavumilia maumivu mpaka alipofika kwenye makazi yao. Kwenye kushuka sasa, Shu na Musa ndo aligundua hali ya Podo sio nzuri. Podo, umepigwa risasi? Damu nyingi sana umepoteza. Shu akapaniki. Tulia, ajali kazini. Sauti ilimtoka Podo kwa shida sana. Mpuuzi yule jamaa, katuchoma kwa bosi wake. Musa alichukia mno, ikabidi Shu amtulize. Kama ni kweli katuchoma, tutadili naye. Ila kwa sasa chali yangu, tumsaidie Podo, hali yake sio nzuri. Musa akatulia kidogo, kisha yeye na Shu wakambeba Podo na kumuingiza ndani. Huko akaanza kumfanyia matibabu wenyewe, maana wasingeweza kumpeleka hospitali. Uzuri Shu alikuwa na ujuzi kidogo kwenye masuala kama yale. Itauma sana maana hakuna ganzi, itabidi uvumilie, alimwambia Podo. Wewe toa risasi bwana. Poa. Shu akakaa sawa na kuanza kutoa risasi begani kwa Podo. Mwanzoni mwamba alijikaza, ila baada ya maumivu kuanza kumzidia akawa anagugumia mno mpaka akawa anang'ata meno yake. Ila mwisho wa siku Shu akafanikiwa kuitoa ile risasi na kumiminia hydrogen peroxide ambayo husafisha kidonda na kukata damu kwa haraka. Yaani matibabu yalikuwa kijeshi jeshi, sababu hapakuwa na namna nyingine. Shu alipomaliza akamwambia, unatakiwa upumzike, pakikucha nitakwenda kutafutia dawa za maumivu pharmacy. Poa, Podo akajibu kwa shida. Tumepoteza wenzetu kwa uzembe kabisa, tena mkubwa sana. Mimi nina uhakika yule mpuuzi katuchoma, wakati yeye ndo ameleta kazi. Shu akakunja sura kwa hasira na machungu. Msifanye kitu, tulieni mpaka hali ikae sawa. Kuna uwezekano makarao wanatusaka. Sasa tutakaa kimya kwa nini? Lazima tudili naye, ina maana huna uchungu na vifo vya wenzetu. Shu alikuwa mgumu kuelewa. Wale ni familia na siwezi kuwacha wafe kiboya. Kwa sasa kausheni, mambo yakiwa sawa tutaibuka kulipa. Freshi, japo moyo wangu haukubali kabisa. Fanya mpango nirejea magetoni. Ushammisi yule demu wako sio? Unataka kurudi katika hali hiyo ili waje Podo? Badala ya kufocus ni jinsi gani ya kuwalipizia wenzetu, wewe unawaza tu kuhusu Manzese. Atakuwa na hofu sana. Kama vipi pakikucha Mtume Musa akamwambia kuwa nipo sawa. Podo, hakuna haja ya kufanya hivyo. Yule demo anatakiwa kusepa pale, sio salama kwako. Anaweza kutuchoma hata kama polisi. Fanya kama nilivyokutuma. Podo hakutaka kuendelea kubishana na Shu. Alijiegemeza polepole kwenye ukuta huku akiyasikilizia maumivu ya jeraha lake. Na kweli hakuwa hata amekosea. Mwenzenu nilikuwa na kimuhemuhe cha kufa mtu toka Podo alipoondoka. Yaani hakuwa karudi, na hapo tayari palishaanza kukucha. Kichwani kwangu nilihisi hataki kurudi nyumbani sababu ya kile ambacho nilimfanyia, ila sikujua nyuma ya pazia kilichomkuta. Basi kwa kuwa sikupata usingizi usiku mzima, niliendelea kusubiria bila mafanikio. Palipokucha vizuri asubuhi, bado Podo hakuwa amerudi. Mchana ukaingia, bado Podo hajarudi. Giza nalo likaanza kuingia, napo bado hakuwa amerudi. Nikajiuliza, ndo kununa gani huko jamani, mpaka usirejee nyumbani siku nzima? Halafu Podo sio mtu wa kununa kabisa. Sasa kwa nini anifanyie vile? Basi upande wa pili kule Shu hakufanya kama alivyokuwa ametumwa na Podo.
Hakumtuma Musa aje kuniambia kuwa Podo yupo sawa. Badala yake alimchukua Musa wakaenda kutafuta taarifa juu ya kile ambacho kilitokea jana usiku. Hapo Podo alikuwa akapumzika baada ya kumeza dawa za maumivu. Alipokuja kushtuka tayari giza lilikwishaingia. Shu na Musa hawakuwepo. Alihisi tu lazima Shu hajafuata maagizo yake ya kutulia mpaka pale mambo yatakapokaa sawa. Alijizoazoa kwa shida, akavaa koti lake kisha akatoka taratibu na kuanza safari ya kuja magetoni. Japo alikuwa anaumwa hata nguvu hana, ila jinsi alivyokuwa akanimisi hakuweza hata kusubiri siku iishe bila kuniona. Alitembea hivyo hivyo kwa shida, japo jasho lilimtoka, kahoma kakiongezeka mpaka akafika magetoni. Sasa mimi nikiwa ndani nasikia pu, kishindo kama cha mtu kuanguka. Nilishtuka vibaya mno na kupatwa na shauku ya kujua ni kipi kilichokuwa kinaendelea. Nilinyata polepole nikafungua mlango kidogo tu ili nichungulie kunani. Nilichokiona aisee, nilishtuka. Nilimwona Podo yupo chini na hali yake haikuwa nzuri kabisa. Kumbe kishindo ambacho nilikisikia ilikuwa ni kishindo chake cha kuanguka chini maskini. Haraka nilitoka mbio mbio mpaka pale alipokuwa, nikamwita kwa huruma, Podo, una nini Podo? Akaniambia nisaidie, sipo vizuri. Aliongea kwa shida mpaka nikasema kweli mwamba yuko taabani. Nikamwambia sawa, ngoja nikuingize ndani. Nilimnyanyua chapchapu nikamuingiza ndani. Uzuri jamaa sio mtu wa kujilegeza hata kama anaumwa, ndio maana sikuteseka nilipomnyanyua pale chini. Basi nikamlaza vizuri kwenye godoro, kisha nikawa namwangalia kwa huruma jinsi alivyokuwa anatoka na jasho na kuugulia maumivu. Unaumwa sana, si twende hospitali? Akanambia hakuna haja, nitapambana. Utapambana wakati unaumwa namna hii? Tena unaonekana kama una homa kali sana Podo. Acha ubishi, twende hospitali. Akanambia tulia la mama, kwenda hospitali ni kama kujichoma mwenyewe. Sikuelewa anamaanisha nini. Nikamwambia kivipi? Ili kunielewesha vizuri, akajigeuza kidogo na kuonyesha jeraha lake begani. We, macho alinitoka, maana du sio poa aisee. Jeraha limechimbika vibaya mno. Yaani risasi ilizama ndani kabisa. Nikamwambia umepigwa risasi? Ulikuwa unafanya nini? Ulikwenda kuiba tena? Hakunijibu, alibaki kimya akiniangalia tu. Nikamwambia kwa nini unang'ang'ania kufanya kazi ambazo zinahatarisha maisha yako? Kuishi roho juu juu ndio unavyopenda, si ndio Podo? Umeona sasa matokeo yake. Nilalamika. Akaniambia siwezi acha mpaka nipate ambacho nakitaka. Nikamwambia unataka nini kwani? Alianza kukohoa, akaniambia niache nipumzike. Ndo hapo nikaona bora nimwache apumzike, maana maswali yangu asingeweza kuyajibu akiwa katika hali ile. Nilichokifanya ni kumhudumia kama ambavyo alikuwa akinihudumia kipindi ambacho Alex alikuwa akinipeleka mputa mputa. Nilimkanda na kuhakikisha homa yake inashuka na apunguze kutetemeka. Upande wa pili, Shu na Musa waliporudi walishtuka kuto kumkuta pale Podo walipomwacha. Shu akajua moja kwa moja ni lazima Podo awe amekuja kwangu. Unaona, wakati sisi tunatafakari jinsi ya kusolve hii tatizo, yeye anahangaika na mwanamke. Shu alilalamika, pengine ameona kule kuna usalama zaidi na kuna mtu wa kumwangalia. Kwa hiyo yule demu ana uwezo wa kumwangalia zaidi yetu. Huu ni muda ambao tunatakiwa kubaki pamoja na si kutengana na Musa. Naelewa, ila pia usisahau yule ni bosi wetu na ana uwezo wa kufanya atakacho. Podo alikuwa vizuri zamani, ila baada ya kale kademu kuingia katika maisha yake, kila kitu kimeharibika. Kile cheo cha uongozi hakistahili kabisa. Kwa hiyo unataka kusemaje? Kundi zima tumebaki watatu tu. Kiongozi mwenyewe ndo huyo, hata haeleweki. Mbaya zaidi tunasakwa na polisi kila mahali. Shu, unataka kufanya nini? Musa alimwangalia kwa mashaka. Nataka kufanya kitu ambacho Podo hatakuja kukisahau katika maisha yake. Chuki ya ghafla umeitoa wapi? Au kisa Podo alikukataa? Attention yote aliyokuwa anakupa Namna ambavyo alikuwa anakusikiliza sasa hivi hafanyi tena. Hivyo ndio unakasirika namna hiyo? Unataka tumsaliti kiongozi? Kabla hujaanza kunisema mimi, jiangalie kwanza nafsi yako. Tukidakwa hapa tunaozea magereza. Kwa hiyo ni bora tuungane mimi na wewe tuokoe nafsi zetu. Kikosi kishavunjika hiki. Fanya mwenyewe. Mimi nikiona mambo yamekuwa mabaya nitasepa kimya kimya. Ila siko tayari kumsaliti Podo. Kanitoa mbali huyu jamaa. Okay, nitafanya mwenyewe. Utajua mwenyewe. Musa akatoka akiwa amekunja sura, maana aliona Shu anataka kumuingiza kwenye matatizo zaidi. Basi kesho yake asubuhi na mapema nilishtushwa na sauti ya Podo akiwa ananung'unika kwa maumivu. Nilipomwangalia vizuri nikagundua alikuwa akiota ndoto ambayo ilimtesa sana. Podo, nilimuita kwa sauti ya chini. Podo, amka, ni ndoto hiyo. Nilimuita tena ndipo akashtuka na kufungua macho. Uko sawa? Ulikuwa unaota sio? Akaniambia ndio. Alijibu kwa huzuni. Nikamuuliza ni ndoto gani? Akapotezea, haina maana. Kisha akaniangalia usoni. Akaniambia umenihudumia usiku kucha, asante. Nikamwambia unajisikiaje sasa? Akaniambia jeraha bado linauma ila kidogo homa imeisha. Kwa nini? Kabla sijamalizia sentensi yangu, tulisikia mlango ukigongwa. Tulinyamaza kwa dakika mbili ila bado mlango ulizidi kugongwa, na this time mgongaji alizidisha fujo. Nilisimama na kwenda kufungua, nikakutana uso kwa uso na Shu ambaye aliingia ndani kibabe kwa kunipush pembeni. Hivi unajua nimekutafuta kiasi gani Podo? Kumbe upo huku? Alizungumza kwa hasira akimtizama Podo alikuwa kalala kwenye godoro. Shu, kama huna ripoti ya kunipa, nahitaji kupumzika. Au sio? Freshi, nahitaji kukuambia kitu, ila kwanza huyu demu wako atupishe. Podo alishia pumzi ndefu kisha akanipa ishara nitoke nje, na mimi sikuwa na hiana, nilitoka ili niwape uhuru wa kuzungumza mambo yao. Nilipotoka tu nje, haraka Shu akamsogelea Podo na kukaa kando yake. Mafarao wanatusaka, alizungumza Shu. Nilijua tu. Mbali na sisi wanamsaka yule jamaa alitupa kazi. Wameshagundua kama yeye ndo alitoa mchongo kwetu. Kwa hiyo akifanikiwa kumpata basi hata sisi nao tutakuwa hatarini kukamatwa. So huyo jamaa katuchoma? Hakutuchoma, tulikuwa wazembe tu. Kiasi kwamba yule Mwarabu akasanuka wakati tunamfuatilia. Inabidi tujichimbie mpaka mambo yatakapokuwa shwari, alisema Podo. Ndiyo maana naona ni vizuri ikiwa tukiwa pamoja, mimi, wewe na Musa, tusepe kabisa huu mkoa, twende tukajichimbie kwingine. Uzuri mafarao bado hawatujui sisi na kina nani. Wewe na Musa mnapaswa msepe, mimi nitabaki hapa hapa. Shu alikasirika sana. Alidhani Podo atakubali na kufuatana naye, ila haikuwa hivyo. Lengo la yeye kuja pale ni kumpima Podo na kumpa last chance kama hajaamua kumsaliti mazima. Yote ni kwa sababu ya huyu demu. Sio hivyo, kuna mishe nyingi sijatimiza na wewe unalijua hilo. Kama ni hicho kitu, mimi na Musa tupo tayari kuendelea kulifuatilia. Tupo tayari kumsaka muuaji wa familia yako. Ili hilo liweze kutimia, ni lazima tusepe kwenye hili jiji. Hapana, Podo alikataa, na hilo likamfanya Shu azidi kuchukia. Kwa hiyo umeamua hivyo Podo, sio? Ya, nyie nendeni, mimi nitabaki mpaka nihakikishe nachokitaka kimetimia. Na huyu demu nitabaki naye. Fresh, all the best. Shu alisimama na kutoka nje akiwa kaiva kwa hasira, wivu na maumivu. Mimi nikiwa nje nilimuona akitoka spidi spidi, nikajua tu hapa kuna kitu hakipo sawa kabisa. Nilirudi ndani nikiwa nina hamu ya kujua ni kipi kilichokuwa kinaendelea. Kuna nini? Mbona mtu wako katoka na hasira kiasi kile? Akanambia Shu anataka kunipanda kichwani na mimi sina time kabisa. Hebu niambie ukweli Podo, mpaka sasa hivi sijui ni wapi ulipotoa hilo jeraha.
Sielewi chochote kuhusu wewe zaidi ya kazi yako tu hiyo ya wizi. Ila kila kitu kuhusu mimi unakijua. Taraji. Nikamwambia niambie ukweli nijue. Akaniambia hili jeraha nimelipata juzi tulipokuwa tunajaribu kumuibia Mwarabu mmoja hivi. Alisanuka akaita vijana wake kwenye purukushani, vijana wangu wakauliwa na mimi nikajeruhiwa. Mungu wangu. Nilishika mdomo wa mshangao. Mafarao wanatusaka, uzuri bado hawajasanuka kuwa ni sisi ni kina nani. Nikamwambia na wewe umerelax kama hakuna chochote ambacho kimetokea. Huogopi kabisa kukamatwa na polisi? Ulitakiwa kujificha sasa hivi. Akaniambia na wewe unakuwa kama Shu. Mimi simpendi Shu na hatupatani, ila kama amekushauri jinsi nilivyokushauri inabidi ufuate. Akaniambia siwezi mpaka nitimize mipango yangu. Nikamuuliza ipi? Akaniambia Taraji. Nikamwambia niambie ukweli. Akaniambia poa, acha nikuchane ukweli. Familia yangu nzima, baba, mama na mdogo wangu wote walikufa kwenye ajali ya gari. Ni mimi peke yangu niliyepona kwenye ile ajali. Mungu wangu, nilishangaa. Ile ajali haikuwa ajali ya kawaida. Kuna mtu alosababisha ajali makusudi, ndo nimekuwa nikiishi hadi leo kumsaka. Alizungumza kwa chuki mno mpaka nikaogopa. Nikamwambia ni nani huyo na kwa nini afanye hivyo? Akaniambia mpaka leo bado sijamjua ni nani, ila ninajua ni mwanaume ambaye sura yake sikuiona vizuri. Nakumbuka alikuwa anaendesha Deluxe nyeusi T350 CBZ. Yeye ndiye alitugonga na baada ya hapo akakimbia. Nikamwambia ungeambia polisi. Akaniambia Taraji, mimi sio chizi. Niliwaambia polisi ila hakufanya lolote. Walifukia ile kesi na kuizika kabisa. Nikamuuliza unahisi ni kwa nini mtu huyo alisababisha ajali? Sababu za kibiashara Taraji. Muda huo Dingi alikuwa vizuri na alishaanza kutoboa, ila akaona akatishe uhai wake na kunifanya niwe mtoto wa mtaani. Nimesurvive kwa kuwa mwizi, jambazi, nimefanya vyote ili kusudi life lisonge. Nimeishi na Shu pamoja na washikaji zangu wengine mpaka kufikia hapa. Nimekuwa nikimsaka huyu jamaa bila mafanikio Taraji. Nikimpata lazima nimuue. Nikamwambia Podo, najua una hasira ila please useme hivyo. Akaniambia sikutanii, lazima nitamuua kwa yote alonifanyia. Kwa hiyo siondoki wala sikimbii mpaka nipate ninachokitaka. Aisee, nilimwangalia kwa huzuni mno, maana alikuwa anaonyesha hatani kabisa. Akimpata mbaya wake ni lazima angemuua bila huruma. Nikamuuliza na ile tisheti ina umuhimu gani kwako? Akaniambia ni tisheti ambayo inanikumbusha mbali. Nilikuwa nimeivaa siku ya ajali ilipotokea. Na iheshimu na ni sehemu ya machungu yangu. Najua unapitia machungu kiasi gani, ila please, chuki ya kutaka kuua sio kitu kizuri. Akaniambia ni familia yangu Taraji. Sauti ya vilio vyao wakiwa wanaomba msaada bado ipo kichwani mwangu. Hivyo siwezi kusamehe, siwezi. Nikamwambia vipi kuhusu ndugu? Baba yako hakuacha mali au nyumba? Akanambia aliacha, ila benki zilikuja zikidai mzee aliwahi kukopa benki 10 Taraji, na mzee hakuwa mkopaji kabisa. Nikamwambia unahisi ni mpango wa aliyewaua familia yako? Akanambia ndio, ni yeye. Nataka kujua mzee wangu alifanyia kitu gani kibaya mpaka afikia hatua hiyo. Nataka afe akiwa ananiangalia machoni. Aliongea maneno kwa udhamiria kuua mpaka nikapata uoga zaidi. Nilidhani ni hasira tu na maumivu yanamfanya azungumze yale, ila sikujua kama Podo amemaanisha kabisa toka moyoni. Nilichokifanya ni kumsogelea na kumkumbatia taratibu ili kumtuliza. Alipotulia nilimwachia kidogo, kisha akanitazama machoni. Kwa mara ya kwanza niliona jinsi gani Podo akiwa na machungu moyoni. Ndio maana akilala anaota, ndio sababu hapendi kabisa kulala. Kwa huruma zangu nilijisogeza karibu zaidi, nikamkisi. Hata mimi mwenyewe sikuwa naelewa kwa nini nimemkisi. Nikasema oi, liwalo na liwe, acha niburudike.
Uzuri jamaa alilifurahia sana na hakunizuia mpaka pale nilipoacha mwenyewe. Umenikisi kwa sababu ya kunihurumia? Aliniuliza. Nikamwambia sio hivyo. Akaniambia kwa nini wakati mara ya mwisho ulinimind? Nikamwambia kwa sababu nimejisikia kukutuliza na kukupa faraja. Akaniambia busu kwangu lina maana kubwa sana. Sio faraja wala kutulizana. Busu ni ishara ya mapenzi. Nikamwambia kwa hiyo unanipenda? Akaniambia oh, unauliza jibu. Nikamwambia mbona hukuwahi kuniambia? Akaniambia vitendo vinatosha kuonesha kwamba nina hisia juu yako. Msaada wangu wote kwako ni kwa sababu unanichizisha kinyama yani. Siku ya kwanza na kuona nikadata mazima. Ndio maana nikakwambia nisikuone kabisa mtaani. Ila ni kama ilipangwa tuje kukutana tena. Nikatabasamu na kufurahi kusikia hivyo. Ila Taraji, upo tayari kuwa na mimi? Mfano nikisema nahitaji uwe la mama wangu, utakubali? Ndiyo, nilijibu nikiangalia pembeni kwa aibu. Akaniambia hujali kama Chali ni mwizi na sakwa na mafarao. Maisha yangu yamepinda, bado nina kisasi cha kulipiza. Nikamwambia sijali, najua bado kuna nafasi ya wewe kubadilika na kuwa mtu mzuri. Akaniambia imepita hiyo, kuanzia leo wewe ndo ubani wangu. Alinikamata na kunibusu tena. Najua mtasema mimi ni kichaa kwa kuingia kwenye mahusiano mengine na mtu kama Podo, ila hamwezi kunielewa ikiwa hujai kupenda. Wakati huo sikujali kabisa kuhusu hatari yote zaidi ya kulifurahia penzi langu jipya. Uzuri tayari nilishaanza kuwa na vihisia naye vya mapenzi, kwa hiyo nilijiachia kabisa. Kumbukeni hapo hatuna chochote ndani. Kwa kuwa Podo alikuwa na jeraha, hela hakuna na kula kwenyewe ikawa ya kusuasua. Basi nikatoa kaleka mshahara kangu ambacho nilipewa baada ya kufukuzwa kule dukani, nikawa nanunua chakula na kumuuguza Podo. Nilinunua dawa za kumeza na dawa za kusafisha jeraha, nikawa kama nesi kumsafisha kila siku. Mungu akasaidia, baada ya wiki kadhaa jamaa akawa anaendelea vizuri kabisa. Hapo penzi limekolea hatari, tunapendana kama hatuna akili nzuri. Sasa siku moja nilikwenda kununua chakula kwa mantilie, nikaa nimemwacha Podo ndani kapumzika, kwa maana mbali ya kuendelea vizuri hakuwa na uwezo wa kwenda kufanya mishemishe zake. Basi nikanunua wali wa buku 2, kisha nikawa natembea taratibu kurudi magetoni. Kichwani nilikuwa nawaza tutasurvive vipi ikiwa mfukoni nilibakiwa na shilingi 15,000 tu. Mshahara mzima uliishia kwenye chakula na kumuuguza Podo. Ile nimefika tu magetoni nakutana na watu wamejaa pale nje, wamepazingira hatari na sio kawaida kabisa. Bora amemchukua, ametutesa mno hapa mtaani, alisema jirani mmoja, na mwingine akadakia tena akae huko huko asije akarudi tena huko mtaani, kitatulamba. Nilishindwa kuelewa wanaongelea nini na kwa nini wamesimama nje kwetu. Chapo nilipita katikati yao mpaka nikafika mbele ambapo nilikutana na mlango umevunjwa, ndani kupo hovyo hovyo, hata hakutamanike. Wewe ulikuwa wapi mpaka mwenzako kaja kubebwa hapa? Mama mmoja aliuliza. Kabebwa na nani? Akaambia na polisi, wamembeba kama kiroba cha maharage na ubabe wake wote ule, leo kabebwa vile, alicheka. Mwingine akaongeza, nasikia alifanya tukio la wizi mwezi uliopita, akadhani hawatomdaka, kumbe mkono wa serikali ni mrefu bwana. Maneno yao ya shombo na dharau hayakunisumbua hata kidogo. Kilichokuwa kinanipanikisha ni Podo tu na sio maneno ya walimwengu. Kapelekwa kituo gani? Kituo kipi? Niambieni jamani, niliwauliza nikiwa nishaanza kulia. Sidhani kama amempeleka mbali, ila itakuwa hapo kituo cha kati, alinijibu mzee mmoja ambaye alikuwa na busara kidogo. Asante. Nilitupa ule mfuko wa chakula pembeni, nikatoka mbio mbio, nikawacha majirani wakinicheka na kuniona mjinga kwa kwenda kumfuatilia Podo. Halo, kwani mimi najali sasa? Ndio kwanza nilikamata boda tukatoka mwendo wa ngiri mpaka kituoni. Kufika pale nikamlipa boda wa watu ili nataka kuingia tu kwenye kile kituo. Kuna mtu akanidaka mkono wangu. Kugeuka kuangalia ni nani, nakutana na mwanamke kavalia baibui, kajifunika nikabu, yani unaona macho tu. Nikamwambia wewe ni nani, hebu niachie.
Akaniambia mimi ni Shu, njoo huku. Shu? Nikashangaa. Akaniambia wewe njoo. Alinivutia mbali kabisa na ile eneo la kituo. Alipohakikisha kuna usalama, akavua ile nikabu na kuniambia, una kichaa wewe? Unakuja huku kufanya nini? Nikamwambia kumuona Podo, hujui kama amekamatwa na polisi? Akaniambia najua, na mimi nipo hapa kwa sababu ya hiyo hiyo, ila mimi sio mzembe kama wewe. Unakujaje kituoni ukiwa unajiamini kiasi hiko? Nikamwambia una maana gani bana? Halafu mimi sina muda wa kupoteza hapa, unajua. Akaniambia okay, unakwenda kumuona Podo? Utaambia polisi wewe ni nani yake? Nikajibu kwa kujiamini, nitaambia mimi ni mpenzi wake. Acha Shu acheke. Mpaka nikajihisi vibaya yani. Akaniambia unadhani polisi watakuruhusu uonane naye? Ndugu yangu na wewe utakamatwa kama mshirika wake. Nikamwambia lakini mimi sijawahi kuiba. Nikamwambia lakini mimi sijawahi kuiba. Ila ulijua Podo ni mwizi, jambazi, anafanya aina zote za uhalifu na bado ukanyamaza kimya. Unadhani utaachwa salama? Maneno ya Shu yalikuwa na ukweli ndani yake, lakini kwa nini ghafla sana ananisaidia wakati siku zote amekuwa akinichukia? Nikamuuliza kwa nini umenizuia? Kwa jinsi unavyonichukia ungetakiwa kuniacha niingie. Akaniambia nimefanya hivyo kwa sababu Podo yupo kwenye matatizo na anahitaji msaada wetu. Tukianza kugombana hapa, unataka nani amsaidie? Nikamwambia kwa hiyo tufanyaje? Akaniambia tusubiri kwanza kujua kama kesi itakwenda mahakamani au la. Mpaka sasa hivi polisi hawana ushahidi wa kutosha kama kweli Podo alihusika na ile tukio, zaidi ya taarifa kutoka kwa watu wasiomjua. Unataka kusema kuna mtu kamchoma Podo? Nilishangaa. Akaniambia ndio. Wewe umejuaje hizi taarifa? Nilimwangalia kwa mashaka. Akaniambia na watu wengi wanaonipa taarifa. Kwa hiyo nataka urudi nyumbani kapumzike. Mpaka kesho tutakuwa tushapata taarifa mpya na namna ya kumsaidia Podo. Sijui unanielewa? Nilitikia kiunyonge nikamwambia sawa, kisha huyo nikaondoka kurejea nyumbani. Huku nyuma Shu alianza kushusha machozi ya majuto mno. Yeye ndiye aliyemchoma Podo kwa polisi kwa sababu ya wivu wake wa kijinga. Na hapo moyo ulianza kumsuta sana kwa alichokifanya. Haya yote yasingetokea Podo kama ungekubali kuwa na mimi. Ungekubali tuendelee na maisha yetu kama zamani, ukaachana na huyu demu, tusingefika huko. Aliendelea kulia we, mwishoni akafuta machozi na kujiambia sipaswi kulia, lazima niendeleze nilichokianzisha. Podo, utanisamehe, lazima ulipe kwa kuniumiza moyo wangu. Pia huyu demu wako atalipia pia, lazima mtalipa. Alijifuta machozi, akavaa nikabu yake na kuondoka eneo lile la kituoni. Basi na mimi nikaa nimefuata ushauri wa Shu, nikarejea nyumbani nikisubiri taarifa kutoka kwake. Na kweli siku iliyofuata Shu akaja na kuniambia mambo ni magumu, bado Podo ataendelea kushikiliwa na polisi. Akanambia pia Mwarabu amechachamaa, anataka waliohusika wote wakamatwe na wapelekwe magereza. Kwa hiyo hata Shu naye atakuwa hatarini iwapo Podo angewachoma. Uzuri Podo hawezi kufanya hivyo. Haya, tukawa tunafanya juu chini kumsaidia Podo, lakini hali ilikuwa tete na vile hatukuwa na hela za kumlipa mwanasheria wa kumtetea, ndo nilizidi kuchanganyikiwa mpaka nikapoteza kilo. Ikaisha wiki moja, ikafuatia ya pili, bado mambo yako taiti. Sijamuona Podo, sijui hali yake ipoje na kama alikuwa akipewa chakula au la. Kwa kweli nilishindwa kuvumilia kabisa. Nilijikuta nikifanya maamuzi ambayo yalinipasa kufanya kwa sababu ya Podo. Nilichukua simu yangu nikaandika namba za simu ambazo nilikuwa nimezishika kichwani na kuzipiga. Simu iliita mara mbili tu kisha ikapokelewa. Hello, ni sauti ya mwanaume ambaye hakuwa mwingine zaidi ya babangu. Baba, shikamoo. Hakuitika, badala yake alinitaja jina langu, Taraji. Abe baba, niliitika. Maskini baba akaishiwa nguvu. Alitulia tuli kwa dakika chache akivuta nguvu za kuzungumza na mimi. Alipokaa sawa akauliza, uko wapi? Nikamwambia nipo Dar. Akaniambia niambie upo Dar sehemu gani? Mwanangu, nitakufuata tuzungumze. Nimekutafuta sana bila mafanikio yoyote. Mama yako anaumwa kwa sababu yako Taraji. Alilalamika kwa uchungu mpaka nikaanza kumuonea huruma baba yangu.
Kwa kuwa nilikuwa nina shida sana, nikamwambia baba mahali nilipokuwa na aliniahidi kesho yake angekuja Dar es Salaam kunifuata. Kesho yake majira ya mchana baba akanipigia simu na kuniambia alishafika Dar. Tulipanga mahali pa kwenda kukutania pamoja na muda. Nilifurahi haraka haraka nikajiandaa na kwenda kuonana naye. Kufika kwenye hoteli yenyewe alodai alikuwepo, nilimkuta akiwa na mama. Nyie waliponiona machozi yakaanza kuwatoka, hasa mama ambaye alipiga ukunga mpaka watu wakaanza kutushangaa. Taraji sikuwa Taraji yule mwenye kupendeza na kutakata. Taraji wa sasa hivi alikuwa kakonda, kafubaa, hajui kabisa mwelekeo wa maisha yake sababu ya mapenzi. Na bado nilikuwa nazidi kujitoa kimasomaso kwa sababu hiyo hiyo ya mapenzi. Mwanangu, mama akaja mbio na kunikumbatia akiwa analia. Mama, unaendeleaje? Oh mwanangu, siku zote ulikuwa wapi wewe? Unajua ni jinsi gani nimelia na kuumwa kwa sababu yako? Ni mapenzi yamekufanya ufike kuwa hivi? Taraji, eti. Nilitoa chozi nikajibu, nimejifunza mama, nisamehe. Baba naye akaja kunikumbatia mno sababu mimi ndio jicho lake la pekee. Akanambia huyo mpuuzi aliyekufanya ufike hatua hii yuko wapi? Nikamwambia tulishaachana. Akanambia nilijua tu yule kijana hakuwa akikufaa kabisa. Taraji mwanangu bado ni mbishi. Kama mliachana kwa nini ukurudi nyumbani? Kwa nini ukupiga simu nyumbani? Nikamwambia kwa sababu niliogopa kuwa hamtanipokea kabisa. Mama akasema kwa nini tusikupokee? Wewe ni mtoto wetu Taraji. Hata kama ukinyaa mikono yetu mara ngapi, kamwe hatuwezi kuikata. Ni kweli nafurahi kuona haya yote yameisha. Ni muda wa kurejea nyumbani sasa. Baba alitabasamu. Nikamwambia hapana baba, mimi nahitaji msaada wenu. Nilishuka chini nikapiga magoti, machozi yakiwa yananitoka. Baba na mama wakaangaliana kwa mshangao, wakihitaji kujua ni msaada gani huo ambao nilikuwa nautaka. Na mimi pasipo kujivunga nikawaambia kila kitu kuhusu Podo, sikuacha hata nukta. I say, baba alikuwa disappointed mno na mimi. Yaani hakuwahi kuona mtu kama mimi linapokuja swala la mapenzi. Alidhani pengine baada ya kilichonikuta kwa Alex ningejifunza, ila binti bado nilifungua peji nyingine nikaanza upya. Taraji mwanangu, kwa nini? Why mapenzi yamekuchanganya namna hii? Bila huyo mtu wako kupata matatizo, ulikuwa hukumbuki kabisa kuhusu familia yako. Baba alizungumza kwa uchungu. Nikamwambia najua mimi ni selfish sana baba. Najua sikupaswa kufanya ujinga ule. Nisamehe, ila nataka ujue Podo ni tofauti kabisa na Alex. Ni kijana mzuri. Akanambia jina lenyewe Podo, unategemea atakuwa kijana mzuri kweli? Nikamwambia maisha yamemfanya afike pale alipo, na kuahidi baba, ukimsaidia Podo nitatulia, nitasoma na kuwa mtoto ambaye umekuwa ukitamani niwe. Lakini yote hayo hayatawezekana ikiwa Podo atakuwa mbali na mimi. Baba, please. Akaniambia siwezi kukusaidia. Alikataa kata kata. Kwa nini hutaki? Unataka tumpoteze tena Taraji, si ndio? Hujali kabisa kuhusu mimi Owen. Unafurahi jinsi ninavyoumwa eh? Mama alikuwa mkali kwa baba. Binti yako anahitaji kutumia akili, japo kiduchu na sio moyo. Mimi sipo tayari kumpoteza mtoto wangu kwa mara nyingine. Kama hutomsaidia, mimi nitamsaidia. Baba alishusha pumzi ndefu akasema sawa, nitamsaidia huyo kijana. Ila Taraji, I hope huyo mwanaume anastahili vyote hivi unavyomfanyia. Nikamwambia baba, anastahili. Sawa, alikubali japo kwa shingo upande, tena kwa shinikizo kali kutoka kwa mama. Aisee, nilifurahi sana, asikwambie mtu. Kwa nguvu ya baba nilijua lazima Podo atatoka tu mahabusu na tutakuwa pamoja tena. Siku hiyo nilibaki pale hotelini, nikala, nikavaa vizuri na kuvuta hewa safi ya pesa. Usiku kama saa 3 hivi, Shu akanipigia, uko wapi? Nimekuja hapa ghetto toka mchana nimekukosa. Nikamwambia kuna sehemu nipo kwa ajili ya kufuatilia issue ya Podo. Akaniambia kivipi, ushapata mwanasheria? Ni zaidi ya mwanasheria, tuna nguvu kubwa sasa. Shu, and trust me, ninaposema lazima Podo ataachiwa. Akaniambia nguvu ya nani tena?
Nikamwambia nguvu ya baba yangu, nimeongea naye amekubali kutusaidia. Baba yako amekuja mpaka huku? Nikamwambia ndio. Akaniambia vizuri, nilikuwa namsubiri kwa hamu mno. Shu alitoa kauli ambayo ilinishtua mno. Kwa nini unasema hivyo? Hapana, umenielewa vibaya. Nimesema nina hamu ya kumuona mno. Usijali, mambo yakiwa sawa utakutana naye tu. Akanambia haya, usiku mwema. Poa, bye. Nilikata simu nikiwa nina raha sana. Nilikuwa nishasahau kabisa kuhusu chuki ya Shu. Nilimwona ni mtu mzuri hasa kwa zile siku chache ambazo tulikuwa karibu, kumbe sivyo. Alipomaliza kuongea na mimi, alicheka sana tena kwa furaha. Game langu linakwenda kama jinsi ambavyo nimelisuka. Soon penzi na maisha ya Podo na Taraji itaharibika. Alijipongeza mno kwa kazi nzuri. Basi siku iliyofuata baba akatimiza ahadi yake kwa kutoa mwanasheria wake ambaye ni besti kwa ajili ya kumsaidia Podo. Kweli mwanasheria alikuwa vizuri mpaka mimi nikapata nafasi ya kwenda kumuona Podo bila wasiwasi wowote. Jamani, Podo wangu, nilidhani atakuwa kakonda au anatia huruma, ila mwamba ni chuma cha reli kwa kweli. Alikuwa kanawiri, utadhani katoka vacation. Taraji, unafanya nini hapa? Jamani, nimekuja kukuona au hujanimisi? Nilimfuata nikamkumbatia, akanipokea kwa mahaba ya hela zote. Hata yeye alikuwa kanimisi mno, sio mchezo. Baada ya kumbato tulikaa pamoja tukaongea mengi, hasa kwa jinsi nilipopambana mno kwa ajili yake. Na yeye pia akaniambia jinsi maisha ya mahabusu yalivyo na namna ambavyo anayahendo vizuri. Unadhani mzee wako atakubali tuwe pamoja? Aliuliza kwa mashaka. Nikamwambia hana shida, tena baada ya kila kitu kuisha anahitaji kukuona. Vipi akinikataa kama ilivyokuwa kwa Alex? Nikamwambia haiwezi kuwa hivyo. Kama kakubali kukusaidia, jua hana shida kabisa na wewe au na mahusiano yetu. Nakupenda Taraji, sitaki kukupoteza. Nikamwambia nakupenda pia. Basi muda wetu wa kuonana ukaisha na mimi nikaondoka zangu nikiwa mwepesi baada ya kuiona sukari ya moyo. Nawaambia mwanasheria alipambana mno kumtetea Podo. Japo kweli Podo alikuwa eneo la tukio, ila kwa kukosekana kwa shahidi na ushahidi ikabidi wamwachie. Uzuri baba alimalizana kiume na yule Mwarabu, kwa hiyo mbali na Podo kuachiwa huru, ile kesi ikafutwa kabisa. Podo alipotoka tu aliniahidi kuwa angebadilika kabisa na masuala ya visasi, uhuni, wizi na ujambazi angeacha. Nilifurahi kusikia vile, kisha nikamwalika aje kukutana na wazazi wangu. Kwa kuwa baba alikuwa kashakubali, akasema Jumamosi ingekuwa vizuri aje kwenye hoteli tuliyokuwepo tupate lunch kwa pamoja, ndipo atatoa maamuzi. Kweli Jumamosi ilipofika, Podo akajiandaa vizuri kwa ajili ya kuja hotelini, lakini wakati anatoka tu alikutana na Shu mlangoni bila kutegemea. Umetoka ila hata kunitafuta, alisema Shu akiwa na tabasamu. Nilidhani mshasepa na Musa. Kwani Taraji hakukuambia kuhusu mimi? Aliniambia. Sasa kwa nini unahisi nimeondoka? Shu, unafanya nini hapa? Kuna sehemu nataka kufika chapu. Kuonana na wazazi wa Taraji, si ndio? Usishangae, siku hizi mimi na Taraji ni marafiki na kila kitu ananiambia. Ila kabla hujaenda, kuna info nataka nikupatie hapa. Info zipi? Kama ni kuhusu kikosi na mishe zetu, mimi nimeachana nazo kabisa. Najua, lakini ni zaidi ya hiyo. Nimempata mtu wako. Mtu gani? Aliwaua wazazi wako. Podo aliposikia hivyo mwili wote ukaanza kutetemeka kwa hasira. Tukio la ajali likaanza kujirudia rudia katika kichwa chake. Ni nani? Uko tayari kujua ukweli? Una uhakika utafanya maamuzi sahihi? Shu akauliza vile makusudi kabisa. Podo akazidisha hasira baada ya kuona Shu anamchelewesha taarifa. Alimkwida bila kujali kama ni mtoto wa kike. Ni nani? Niambie ni nani? Ni babake Taraji, Mr. Owen. Ndio mmiliki wa Deluxe nyeusi T 350 CBZ. Nini? Podo akalegea mpaka akaloa jasho kwa zile taarifa. Alibaki kaganda kama sanamu. Nimegundua juzi na hizi taarifa ni za kweli kabisa. Ni muda sasa wa kulipiza kile alichokufanyia. Ni muda wa kulipa kwa damu ya baba, mama na mdogo wako. Shu aliongea vile ili kumjaza sumu Podo. Kisha alitoa bastola na kumpa.
Ni muda sasa wa kufanya maamuzi sahihi. Baada ya pale huyo akaondoka zake. Sasa sisi upande wetu tulikuwa tukimsubiri Podo afike ili tupate chakula. Muda ukawa unazidi kusogea, jamaa hafiki. Mpaka baba akaanza kuchukia sasa. Mwisho kabisa Podo ndo akafika, ila the way alivyokuwa kafura nikajua kuna kitu hakipo sawa. Nilinyamaza kwa vile tulikuwa mbele ya wazazi, sikutaka kumuuliza. Podo, huyu ndo babangu, anaitwa Mr. Owen. Baba huyu ni Podo, niliwatambulisha akapeana mikono. Cha kushangaza Podo alimkata baba jicho kali sana. Nikajiuliza huyu vipi? Mbona anamwangalia babangu hivi kama anataka kummeza? Uzuri baba hakulitambua hilo kabisa. Alimkaribisha vizuri na wote tukakaa mezani. Chakula kililetwa pale, tukatengewa, kisha tukawa tunakula taratibu huku stori za hapa na pale zikiendelea. Sasa kila Podo alipoulizwa swali akawa anajibu kama hataki, na muda mwingine alinyamaza kimya pasipo kutoa majibu ya kueleweka. Kijana, uko sawa? Baba alishindwa kuendelea kuvumilia zile dharau. Niko sawa. Kuna swali kidogo ningeomba ukuuliza, alisema Podo. Yes, niulize. Unamfahamu Samuel Liatu? Baba akafikiria kwa muda, akajaribu kukumbuka kama jina hilo aliwahi kulisikia sehemu. Alipopata jibu ndipo akasema no, simjui ni nani. Marehemu mzee wangu, yeye, mama, mdogo wangu pamoja na mimi tulipata ajali siku moja. Mimi tu ndo niliyepona, ila wao walikufa. Baba na mama wote wakasikitika, kaambia pole sana kijana wetu. Ajali haikuwa ya kawaida, ilitengenezwa na mtu ambaye ninamsaka hadi leo. Mzee wangu, hivi ushawahi kumiliki gari Deluxe nyeusi T350 CBZ? Hapana, kwa nini wauliza hivyo? Podo alicheka kicheko cha dharau kwa sababu hakuamini maneno aliyokuwa akiyazungumza baba. Mzee, acha uongo. Kijana, unanivunjia heshima sasa. Mimi ni mwongo? Baba hakupenda, na si baba tu, hata mimi pia sikupenda. Podo, unafanya nini? Unaongeaje hivyo na babangu? Kuwa na heshima kidogo. Nilimnong'oneza kwa sauti ya chini, ila yeye akajibu kwa sauti ya juu. Baba yako ni muuaji. Nini? Kaniulia familia yangu. Huyu ndiye aliyetugonga siku ile, akakimbia. Ndiye huyu alichukua mali zetu zote na kuniacha nikitapatapa mtaani. Hustahili kuishi we mzee. Podo alisimama akamnyoshea babangu bastola. Podo, unafanya nini? Akaniambia, Taraji, utanisamehe. Nakupenda sana, ila baba yako kaniulia familia yangu, ni muuaji. Kaambia Podo, please, baba hawezi kufanya hivyo Podo. Akanambia no. Alimwangalia baba kwa uchungu mno. Alikoki bastola yake na kumnyoshea tena. This time alipanga kabisa kumuua. Na baba alikuwa akasimama tu machozi yakimtoka, maana anajua kabisa hajaua mtu yoyote. Na baba yake na Podo hata hakuwahi kumuona. Podo, babangu sio mtu wa hivyo. Babangu hana hatia. We, maneno yangu ya kumwomba alikuwa kama yanampandisha midadi. Hakutaka kunisikiliza kabisa. Akanambia, I'm sorry Taraji, kisasi lazima kilipwe. Alifyatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha akaondoka zake. Nyie, imagine, risasi tatu zilitua juu ya kifua cha mzee na ule umri wake, akadondoka hadi chini huku damu zikianza kumtoka. Aisee, nilihisi kuchanganyikiwa, kupagawa sio kupagawa. Nilimkimbilia baba yangu haraka kumwangalia, nikagundua hali yake sio nzuri kabisa, anapumua kwa shida. Kugeuka upande wa pili namuona mamangu kalala chini. Kumbe ilipofyatuliwa risasi ya kwanza alipoteza fahamu pale pale. Hakuna wakati ambao nilitamani yale matukio yawe ndoto kama siku hiyo. Wazazi wangu wote wawili wapo kwenye hali mbaya na yote ni kwa sababu yangu. Bahati nzuri msaada ulifika haraka, tuliwachukua na kuwapeleka hospitali. Kufika huko baba akampeleka moja kwa moja kwenye chumba cha operation. Mama yeye akapelekwa emergency room na kutundikiwa drip maana pressure ilikuwa imeshuka. Mimi sasa nilikuwa nikisubiri majibu ya pande zote mbili huku nikitoa maelezo kwa polisi. Kitu ambacho niliwaambia wale maafande ni mtafuteni Podo popote pale alipo. Mapenzi yakawa si mapenzi tena, bali ni chuki ambayo ilijizaa ndani ya masaa machache.
Baada ya pale nilikwenda kumchukua mama yangu, maana alikuwa kashazinduka, analia tu hafai. Tulikwenda mpaka nje ya chumba cha operation tukakaa pamoja kusubiri majibu kama watafanikiwa au la. Madaktari walitumia masaa 3 kukamilisha ile operation, ndipo mwisho lango la kile chumba likafunguliwa, wakatoka wakiwa vichwa vyao wameinama chini. Samahani, tumejaribu kila iliwezekanalo ila tumeshindwa kuokoa maisha yake. Samahanini. Unasema nini wewe dokta? Mama alimkaba kama hana akili nzuri. Mama tulia, please tulia. Walimtuliza lakini ikawa ni kazi bure. Akasema sitaki, sitaki, namtaka mme wangu. Namtaka mme wangu jamani. Naye mama akaanguka mara ya pili na kuzimia. This time pressure ilishuka kiasi kwamba walimwaisha ICU. Naweza kusema kwamba ile siku ilikuwa ni siku ya mikosi, balaa na gundu, kwani naye mama alipoteza maisha yake. I say, nilihisi kupagawa. Nilikimbia huku na kule kwenye ile hospitali nikilia na kupiga kelele za majuto kiasi kwamba madokta wakaona njia ya pekee ya kunituliza ni kunichoma sindano ya usingizi. Nilipochoma tu ile sindano nikalala pale pale. Walinibeba na kunipeleka chumba cha mapumziko. Upande wa Podo, baada ya kufanya lile tukio, alipaniki na kujilaumu sana. Moyo ulimsuta sababu alihisi hakufanya jambo sahihi, lakini upande mwingine moyo ukamwambia alifanya jambo sahihi, baba yangu alistahili kifo. Kiukweli kichwa chake kilikuwa hakijatulia, hivyo akaona amfuate Shu kule kwenye ile makazi yao ya zamani. Kufika huko hakumkuta Shu, akadhani pengine katoka, kwa hiyo akakaa akimsubiri huku mikono ikimtetemeka balaa. Alipokuwa pale alifanikiwa kuona barua mezani, akasogea mpaka mezani akachukua ile barua na kuona kwa upande wa juu kulikuwa na jina lake. Alifungua taratibu na kukutana na bonge moja la ujumbe kutoka kwa Shu. Kwanza kabisa naomba msamaha, maana haikuwa nia yangu kufanya yote yale, ila sipaswi kulaumiwa Podo, ikiwa wewe ndo mwanzilishi wa yanayotokea. Usingenikataa kukipuuza kikosi chetu na kututelekeza, basi nisingefanya haya yote niliyoyafanya. Mimi ndiye niliyekuchoma kwa polisi, na nilifanya hivyo kwa sababu najua Taraji anakupenda sana. Kwa hiyo atafanya vyovyote vile kukusaidia, ikiwemo kuomba msaada kwa wazazi wake. Kweli Taraji akaomba msaada kwa wazazi wake ambao wamekuja mpaka huku kwa ajili yake, na hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Babake Taraji aje ili niendelee na sehemu ya pili ya plani yangu. Ukweli ni kwamba babake Taraji haja kuulia familia yako. Kwanza hata wewe baba yako hamjui na hajawahi kabisa kumiliki gari yote aina ya Deluxe. Ni uongo ambao nilikujaza ili uende ukamuue babake Taraji, na ninajua hadi unaisoma hii barua tayari ushafanya mauaji. Sasa mimi nafaidika na nini kwa wewe kuua? Kwanza unakwenda kuozea jela maisha yako yote. Pili, Taraji atakuchukia mpaka kufa. Hilo penzi lenu litaonja umauti kama ilivyo kwa baba Taraji. Na mimi nitaishi maisha ya furaha sababu kisasi changu kitakuwa kimekamilika. Hivi unavyosoma barua yangu, mimi na Musa tumeshaondoka daa kitambo sana, tunakwenda kuanza maisha yetu. Nasahau kabisa kuhusu kisasi chako, sababu mhusika wa mauaji ya familia yako alishafariki kitambo sana, na nilijua hilo ila sikutaka kukwambia. Asante sana kwa kila kitu na nitakupenda daima Podo. Podo kumaliza kusoma ile barua akadhani labda kaisoma vibaya. Alianza kuisoma tena na tena na tena, ila hakuna ambacho kilibadilika. Shuu! Alipiga kelele akivunja vitu na kupiga ngumi ukutani kama kichaa. Alijilaumu mno na kujiona mjinga kwa kuyaamini maneno ya Shuu bila kufanya uchunguzi. Hasira zake ndo zilimponza na kumfanya aharibu kila kitu. Podo alilia sana kama mtoto, akatamani hata arudishe masaa nyuma asahihishe makosa yake, but it was too late. Alilia we akitaja jina langu. Alipochoka akasimama na kujipeleka mwenyewe kituoni na kujisalimisha. Huko sasa ndo alikutana na taarifa kuwa si baba yangu tu, mpaka mama yangu alifariki. Siku tatu baadaye shughuli za mazishi ziliendelea huko Arusha, ambapo nilipata support toka kwa ndugu pamoja na marafiki wa karibu wa familia. Ilikuwa ni huzuni mno, vilio vilikuwa kila kona. Maana baba na mama walipendwa mno na watu. Mazishi yalipomalizika nikaanza kuhisi tofauti mwilini mwangu. Ndugu yangu mmoja akanishauri nipime. Nilipopima ndo nikagundua kuwa ni mjamzito. Yaani baada ya kuniulia watu wangu wa muhimu duniani, Podo akaniachia zawadi kubwa ya ujauzito. Nilishindwa nilie ama nicheke. Lakini mtoto ni baraka. Ilipangwa iwe hivyo na ishakuwa. Kwa hiyo hakuna namna. Nilikubali kumlea mwanangu peke yangu bila msaada wa babake. Zile habari nilizifanya siri. Nilisubiri Podo alipohukumiwa kifungo cha maisha jela, ndipo nikaenda kumsalimia. Alikuwa kakonda, kaisha mno, stress, majuto na maumivu vilimtesa mno. Aliponiona hakuamini macho yake. Hakuwahi kuniona toka siku ya mwisho pale mahakamani. Hadi alipojaribu kuniomba tuongee, sikwenda kuonana naye. Lakini leo nilikuwa mbele yake, nimekaa nikimtizama. Taraji, aliita kwa unyonge. Podo akaniambia nisamehe sana. Akatoa machozi. Nikamwambia sikuja hapa kwa ajili ya hilo, mimi ni mjamzito. Nikasimama kidogo ili aone namna katumbo kalivyoanza kuchomoza. Kisha nikamwambia, huu ujauzito ni wako, unakwenda kuwa baba, ila hutakuwa na mamlaka na mwanangu. Nitamlea peke yangu na kwenye maisha yake ataamini kuwa umeshakufa. Kesho kutwa nakwenda Uingereza, hatutaonana tena. Kaniambia Taraji, nimekosa sana, ila usinifanye hivyo, nimekosa mno. Usininyime kumuona mwanangu, utanitesa mno Taraji. Nikamwambia bye Podo. Nilisimama na kuondoka, hata nyuma sikugeuka. Toka hapo sijawahi kabisa kumuona tena wala kufuatilia habari za Podo. Imepita miaka 7 na mwanangu ana miaka 6. Sasa anajua baba yake ni marehemu. Nimekaa nimewaza sana. Wakati naandika hii simulizi, nikaona nikipata nafasi mwisho wa mwaka huu nitarudi Tanzania ili mwanangu apate kumuona babake. Ni haki yake na siwezi kumnyima kama ni adhabu aliyoifanya. Podo anaitumikia mpaka kifo chake. Wapendwa, hawa wanaume wawili, yani Alex na Podo, wamefanya nisiyapende kabisa mapenzi. Tatizo moyo wangu umekuwa na ganzi. Labda ipo siku nitakuja kupenda tena, ila sio sasa. Nikwambie tu ndugu yangu ambaye unanisikiliza kwa sasa, si kila story ya mapenzi ina mwisho mwema. Basi niseme asante sana kwa kuwa pamoja nami tangu mwanzo wa simulizi hii mpaka hapa tunafika tamati. Asante kwa sapoti yako ambayo umekuwa ukionyesha kila itwapo leo kwa kufuatilia simulizi za Light Simulizi na Binti Trishi. Asante kwa kuwa sehemu na familia wa Light Simulizi. Mwenyezi Mungu akubariki sana. May God bless you so much. Tukutane katika simulizi nyingine mpya ambayo nitakuletea hapa hapa Light Simulizi. Mimi naitwa Trishi. Love you so much.